Roketi ya anga za mbali itwayo Kairos ya nchini Japan imelipuka sekunde kadhaa baada ya kurushwa siku ya Jumatano kufuatia tatizo ambalo bado linachunguzwa hivi sasa. Space One ililenga kuwa na mafanikio ya kwanza ya sekta ya kibinafsi ya Japan katika kuweka satelaiti kwenye obiti. Video ya mtandao ama kwenye mitandao ya kijamii imeonyesha roketi ya Kairos ikipaa katika eneo la milimani lililojaa miti kisha kulipuka sekunde 5 baadaye. Moshi mwingi ulitanda eneo hilo na miale ya moto iliruka katika sehemu fulani. Video za moja kwa moja kwenye kituo cha utangazaji cha umma NHK zilionyesha vifusi vikisambaa kutoka angani na kuelekea vipande vilivyoungua vikionyeshwa vikiwa vimetapakaa ardhini. Hakuna majeraha yaliyoripotiwa na moto huo ulidhibitiwa. Hii ni kulingana na idara ya zimamoto ya mji wa Kushimoto katika mkoa wa Wakayama. Uzinduzi huo ulisitishwa baada ya tatizo hilo kutokea, lakini liligunduliwa na mfumo wa kiotomatiki wa roketi hiyo kuwa haikuwa wazi na bado inachunguzwa kulingana na Space One. Tunachukua kile kilichotokea kama njia chanya ya kubaki tayari kukabiliana na changamoto inayofuata, Rais Masazu Toyoda aliwaambia waandishi wa habari. Toyoda na maafisa wengine wa Space One walisisitiza kuwa safari za anga za juu hufaulu tu baada ya kushindwa mara nyingi, na pia walikataa kuita uzinduzi huo ulioghairishwa kuwa umeshindikana na hata kutofichua gharama au wakati wa uchunguzi huo utakapokamilika. Space One yenye makao yake Tokyo ilianzishwa mwaka 2018 na uwekezaji kutoka kwenye makampuni makubwa ya Japan ikiwa ni pamoja na Canon Electronics, IHI, Shimizu na Benki Kuu, na inatumai hatimaye kutoa huduma za anga na usafiri. Roketi hii ilipaswa kutuma satelaiti iliyotengenezwa na serikali katika obiti kuzunguka duniani ili kukusanya taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufuatilia hatari zinazoweza kutokea kutokana na kurushwa kwa roketi kutoka kwenye nchi jirani ya Korea Kaskazini. Mimi ni Jina TZA. Hizi ni ripoti kimataifa.